Sasa niulize maswali mawili. Moja, hamjachoka? Eh? Kuchoka? Tukamalizie pale ile barabara ya sita makaburi zile zinazojengwa. Sitotokeza tu hapa.
Ndio.
Wewe umerekodi na hiyo.
Eh.
Jamani, huu ni mradi mkubwa na mradi wenye alama. Ungeniuliza mimi, mradi huu angalau kwa kuenzi na kutambua mchango wa Dr. John Pombe Magufuli, hizi interchange za Ubungo zingepata jina la Dr. Magufuli, kwa sababu hii ni alama ya kwamba nchi iko kwenye kasi kubwa ya maendeleo, na maendeleo haya yameletwa na kusimamiwa vyema na rais wetu Dr. Magufuli. Nasema kwa nini yameletwa? Kwa sababu wananchi wameyahitaji miaka yote, lakini hawajapata maendeleo yenye spidi kubwa kama hii tunayoshuhudia leo. Leo katika hii miradi tunatembelea hapa, tunaona ya kwamba ni eneo moja muhimu na ni utambulisho wa mtu yoyote atakayekuja Dar es Salaam kujua kwamba Magufuli yupo na anafanya kazi. Kule juu mwisho ni barabara ya ndugu zangu wanaotoka Buguruni kwenda Mwenge. Sasa wewe angalia jinsi ambavyo palivyo. Maana yake ametutoa kupita chini kwenye mashimo, anatupandisha tuone anga na jiji letu la Dar es Salaam vizuri zaidi. Kwa mimi na rasi tunampongeza sana Dr. Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mzalendo wa kwanza mwenye uchungu na maendeleo na wananchi wake. Na miradi yake tumeamua kuifuatilia mradi mmoja baada ya mwingine, na huu ni mradi wa 4 katika miradi tuliyopitia leo, na yote inaridhisha kwa spidi yake kubwa. Tunapongeza wakandarasi, na kikubwa nilichofurahi ni kwamba hata matirio mengi ya ujenzi wa hii miradi mikubwa yanatoka kwenye viwanda vyetu: simenti, nondo, zege. Maanake nini? Maanake cheni ya ajira inazidi kuongezeka. Zamani miradi kama hii watu walikuwa wanaagiza vitu kutoka nje na wanaomba exemption. Maanake viwanda vya nje vinaendelea kukua na viwanda vyetu vinakufa na ajira inapotea, na mwisho wa siku hata kodi ya viwanda inakuwa ndogo. Lakini kwa mkazo na ujenzi wa nchi hii na kampeni ya viwanda, hakika tunaona mapinduzi makubwa yanayoendelea kuwepo katika nchi yetu. La tatu ambalo mimi nimefurahi zaidi ni kwamba kwenye mradi huu tu wa Ubungo Interchange, au kwa jina langu mimi Magufuli Interchange, tayari kuna wazao wasiopungua 800 wanaofanya kazi hapa. Maana ukiachilia mbali ajira za viwandani kupitia kiwanda kuzalisha nondo, simenti na nini, tayari kuna Watanzania wengine wanapata kazi hapa. Na ukiangalia miradi yetu yote ya mkoa wa Dar es Salaam zaidi ya trilioni 3, wako Watanzania wengi sana ambao wamepata ajira. Miradi hii tuendelee kuitunza. Miradi hii tuendelee kushiriki kuhakikisha kwamba tunakamilisha kwa wakati. Na wameshatuambia hapa mwakani Juni watakabidhi flyover hii kwa ajili ya kuanza kutumika. Lakini barabara ya njia 8 yenye madaraja 6 na flyover moja ya kwenda Mloganzila yenyewe inakamilika mwezi wa kwanza mwakani. Maana yake ni kazi nzuri inayonufaisha na kufurahisha zaidi. Lakini tumeenda kwenye kituo cha afya cha Kimara, kuna baadhi ya mambo pale hayajakaa vizuri, na nimeshamwambia Rasi tuangalie, kwa sababu rais akitoa pesa zaidi ya bilioni 1.5 zinajenga hospitali ya wilaya, tena ikiwa na majengo 7. Sasa pale wana malengo ya kutumia zaidi ya bilioni 1.6, lakini ukitazama huoni kama inaweza kuwa na hadhi hata hospitali ya wilaya. Tutawacheki, tuwashauri pale ambapo wanahitaji ushauri, Na kama kuna jambo limeenda tofauti, tutaangalia utaratibu wetu, lakini tunachotaka ni kwamba Ubungo nayo iwe na hospitali ya wilaya. Pole yangu tu nilowapa wana Ubungo, walifanya makosa kuwachagua viongozi wasiowatafutia maendeleo. Wamechagua viongozi wanaotafuta maandamano badala ya maendeleo. Sijawahi kumsikia Mnyika, wala sijawahi kumsikia Kubenea, wala sijawahi kumsikia Jacobo akiongelea ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo. Nimewaambia wana nafasi nne. Nafasi ya kwanza wanashiriki katika vikao vya manispaa. Nafasi ya pili wanashiriki kwenye RCC ya mkoa. Nafasi ya tatu wanashiriki kwenye kamati za bunge. Nafasi ya nne wanashiriki kwenye kupitisha bajeti. Lakini sijawahi kumwona mbunge amesimama na kumwambia waziri wa fedha, ninatoa shilingi kama hakuna hospitali ya wilaya ya Ubungo. Matokeo yake wana Ubungo wamepoteza watu wa kuwasemea kwa ajili ya maendeleo. Mtakumbuka hata wakati tunaweka jiwe la msingi na ujenzi wa barabara 8 pale Kimara, nilimuita Kubenea aongee, nikamuita na Mnyika aongee, lakini hakuna hata mmoja aliyeongea kutaja tatizo la hospitali ya wana Ubungo. Sasa mimi na Lasi tumeliona na tunakwenda kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga, kwa sababu Rais Magufuli ametutuma kuwapatia maendeleo wananchi wote bila kujali chama chao. Lakini waombe kwenye kipindi hiki cha kujiandikisha kuwatafuta viongozi wa mitaa, tuhakikishe tunajiandikisha kuanzia tarehe 8, lakini pia tuwachague viongozi wa mtaa watakaoendana na kasi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli.